Makatazo ya kuunda safari kwa malengo ya kwenda kuzuru kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam au kaburi la mtu yoyote, haifai kuunda safari malengo ni kwa hiyo watu sasa waenda kufanya nini Madina? Waenda kuzuru msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ule ndio unaundiwa safari. Kisha ukishafika pale tabaan waenda kuzuru kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini sio watoka malengo kwenda kuzuru kaburi. Na kuna shubha mmoja namsikia siku moja azungumza khurafi, asema kama malengo si kuzuru kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi kwa nini tuache haram ya Makka ambao ni swala 100,000 twende tukaswali kule ambao ni 1,000? Hukulazimishwa. Bora ukisema ubaki Makka mbora, sio fahamu. Hakuna mtu akulazimisha uende. Ikiwa malengo yako ni kaburi, basi bora yako ubaki wapi? Ubakie Makka uswali kila swala moja upewe ngapi? 100,000. Wewe akili yako itakuwa timamu wewe. Ikiwa malengo yako ni kaburi, si msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi si bora yako ubakie Maka uswali 100,000 100,000, utapata swala nyingi. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam mswalie na umtakie salamu, zitamfikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini upango, kwa sababu watu waenda kuzuru msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam ameutaja katika misikiti ambao huundiwa safari kwa ajili yake. Mmoja akataja wa masjidi hadha, msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakusema wa kabri, sema wa masjidi. Kwa watu waenda kwenye msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha baada ya hilo ukifika kule waenda kuzuru kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam, hukukatazwa. Kwa nini wapenda kukhalifu sheria ya Allah na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kwani umekatazwa ukienda ukizuru msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, umekatazwa kwenda kuzuru kaburi lake? La, bali ni jambo la pendekezo, halina makosa yote katika hilo. Lakini ile nia ya kutoka utokako iwe ni kaburi, hapo ndio itakuwa makosa.